Nkone ameweza kujikuta anashambuliwa vikali sana baada ya clip yake kwenda viral. Hii ni clip ambayo alionekana akihudumu kwenye madhabahu ambayo wengi wanaita kama madhabahu ya shetani. So bana, hii ilikuwa ni katika issue nzima inamuhusu Chief Goodlive ambaye yeye ameshakuja kwenye jamii na kusema kwamba yeye ni Freemason, yeye ni mtu ambaye anaamini vitu ambavyo watu wengine hawaviamini. So bana, kilichomfanya Upendo Nkone watu wamshambulie ni kitendo cha Upendo Nkone kuweza kukubali huo mwaliko na kwenda kuhudumu pale, yani akawa anaimba, na hii ilikuwa tu ni mwanzo wa huduma ya huyo Chief Goodlive ambaye yeye ameshajitangaza kwamba ni Freemason. Na kama utabahatika kuitazama vizuri hiyo video utaona logo ya hiyo kanisa ni kama vile ushetani fulani hivi. So hii bwana ikaweza kumvutia mmoja kati ya wakosoaji wakubwa sana, Kigogo. Wengi tutakuwa tunamjua hivyo kwamba ni mtu ambaye anakosoa sana. So yeye pia aliweza kuipost ile clip ambayo Upendo Nkone alikuwa akiimba pale, na aliambatanisha na maneno ambayo anasema unaishi kwenye nchi ambayo unaweza kuhalalisha utapeli wako ikiwa tu utakuwa serious. So bana, baada ya Kigogo kuiposti, unajua bana, tunaishi na watu wengi sana. Kwa hiyo bana, watu bana walisikitishwa sana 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 na Upendo Nkone. Yani kile kitendo cha Upendo Nkone kwenda pale basi kikaibua taharuki kwa watu. So bana, nikianza kwa huyu official ayo PhD ambaye yeye alisema kwamba da, hii ni mbaya sana, inavunja moyo. Huyu mwingine Beka akasema kwamba Upendo Nkone ni mtu mzima, natamani asingeenda. Huyu mwingine akasema tatizo sio wao ila ni njaa. Huyu mwingine Joka Talk akaja akasema da, ni hatari sana, shetani anafanya kazi kwa nguvu sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu ni Frank Fashion, akasema kwamba nakuombea mama uwe na jicho la rohoni, maana ninavyokupenda sitamani kusikia neno baya juu yako. Huyu mwingine Lich Hassan Jeyala akaja akasema tafuta hela uwe nayo mkononi, mbona polisi alipewa na kumsindikiza, we unachotakiwa uwe nayo hela, maana kila mtu anachokitafuta, kila mtu anachokitafuta hapa duniani. Huyu mwingine akaja akasema wanawake wanawake wanawake, hivi mna nini nyinyi? Na kuna huyu ambaye akaja akasema huyu pastor ni Freemason 100%, yani hapo anamzungumzia Chief Goodlive, lakini akaja akamention kwamba Upendo Nkone hukulijua hili refer symbolic theory. Huyu mwingine akaja akasema mtaimba hata kwa shetani. So bana, kuna huyu mwingine ambaye yeye ni Kiwao akaja akasema kwamba si huyu huyu alisema kwamba waimbaji wa injili wanatumiwa vibaya na hawa manabii feki kisa pesa. Leo imekuwaje? Leo imekuwaje? Nakumbuka kipindi cha Shusho mama alikuwa anaongea kwa mafumbo huyu. Ha! Wakati Christina Shusho ameenda Arusha, kweli Mungu sio Mwaisa. So bana, huyu mwingine akaja akasema Upendo Nkone, mama mama mama, Mungu anahitaji huduma yako ya uimbaji, usijichanganye na madhabahu za kuzimu, kimbia haraka. Afu akaweka pale Zaburi 32 mstari wa 8. So bana, kama utakuwa umepita kwenye Instagram ya Kigogo basi utakutana na hii post ambayo inamhusu Upendo Nkone. Vuguvugu bado ni kubwa na watu wengi bado wapo kwenye sintofahamu iliwezekana vipi Upendo Nkone kuweza kukubali mwaliko huo na kwenda kuhudumu pale, ili hali anamjua Chief Goodlive ni mtu ambaye amekuwa akipromote sana vitu ambavyo ni vya kishetani, na yeye anakuja kwenye public anasema kwamba ni mtu ambaye anaamini katika Freemason na utajiri wake kaupata kutumia njia ya Freemason. So bana, drop comment, unahisi wewe ni kiasi gani cha pesa ambacho kilimfanya Upendo Nkone kuweza kuisahau ile injili ambayo ilimtambulisha ulimwenguni na kwenda kwa Chief Goodlive. So bana, drop comment hapo chini, usahau kusubscribe, kulike, turn on notification, utakomentisha kinoma noma na kuja Director Hami na Madola TV. Bye bye.